Mwitiriri, shukran sana.
In the country in a state of panic.
Kama ulivyosema, tuko hapa katika angatua ya JKIA ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga inasemekana kwamba mwendo wa saa 8 atakuwa ameingia katika angatua hii.
Baba will obviously loud and clear.
Tuko hapa katika eneo hili la mapumziko ya wananchi mashuhuri, yani VIP lounge pale nyuma, ambapo anatarajiwa tu kufika ili aweze kuenda na kukutana na wafuasi wake ambao katika uwanja wa Kamukunji.
Very bold. Media gani?
Kumbuka kwamba shughuli hii inafanyika kwa mara ya pili, kwamba mnamo Januari mwaka huu tuliona kwamba Raila Odinga alitoka katika nchi ya Afrika Kusini na alifika hapa pia na kuweza kupokelewa na wafuasi wake na kuelekea katika uwanja wa Kamukunji ambapo alianzisha ama harakati na ile mikutano ya kisiasa ambayo ilipelekea kuwepo kwa maandamano nchini. Na hivi leo pia wanasema kwamba atafika pale ili atoe ujumbe wake zaidi kuhusu yale ambayo anapanga kuelekea mbele. Na kando yangu hapa nikanaye kiongozi ama kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa ambaye ni Opiyo Wandai, aweze tu kutueleza ni mipango yake amefikia wapi kufikia sasa. Je, Mheshimiwa Raila atafika hapa saa ngapi?
Tunatarajia Mheshimiwa Raila Odinga kufika hapa uwanja wa ndege wa kimataifa ya Jomo Kenyatta wakati wa saa 8:30 hivi. Yeah. Na sisi kama viongozi wa Azimio kwa jumla tunamtarajia aje kwa usalama na tuandamane tuelekee kule Kamukunji Grounds ili atoe hotuba yake.
Na tunaona kwamba tulikusikia ukisema kwamba kile ambacho mtasema katika mkutano huo wa Kamukunji utabadilisha sera ama sura ya siasa nchini. Je, ni kweli?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kama ujuavyo, wananchi wamekerwa sana na hii sheria ya utozaji wa kodi, na wamesema kwa njia yoyote kote nchini ya kwamba hawakubali kabisa hiyo sheria, na wanatarajia mwelekeo kutoka kwa viongozi wao, na hasa wao wenyewe lazima pia watoe mwelekeo kama wananchi. Kwa hivyo sisi leo tutakuwa na mazungumzo, sio rally vile ni mazungumzo baina ya wananchi na viongozi wa nchi.
Na kuna wao wanasema kwamba mmejaribu mbinu kadhaa ambazo tunaona kwamba ni kama zimekuwa zikifeli. Kulikuwapo na ile kusema kwamba kuna secession, mkasema kwamba mmeandikia ICC barua, mkaenda pale bungeni kura ikalemea, mkaja kwenye maandamano yakasitishwa, mkaitisha bipartisan talks, pia hizo zikasitishwa. Je, ni leo ni nini hasa mtafanya ambacho kitaweza kuitikisa serikali ya Kenya Kwanza ili waweze pengine kuwapa sikio?
Siwezi kusema hasa ni nini itatokea siku ya leo, kwa sababu tunangoja kiongozi wetu, na vile vile tunatarajia wananchi wenyewe watazungumza, lakini la muhimu ni kwamba safari ya maili 10,000 huanza na hatua ya kwanza. Kwa hivyo watu wasife moyo hata kidogo.
Shukran. Mwitiriri, hayo ni matamshi yake kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa ambaye ni Opiyo Wandai, ambaye amefika hapa pamoja na viongozi wengi tu ambao wako hapa ili waweze kumpokea Raila Odinga. Kumbuka kwamba wakati uliopita kulikuwa na shamra shamra nyingi hapa na kulikuwa na wananchi wengi sana. Ni shughuli ambayo tunaona kwamba haiko vile ilikuwa wakati ule. Labda wakati Raila Odinga ataweza kufikia karibu kufika hapa, mambo yatakuwa tofauti. Ni hayo tunaweza kujuza kwa sasa. Narudisha kwako studio, Mwitiriri.